Mganga, uliniambia kuwa nina nguvu, lakini mbona mtoto wangu amefariki?
Kuna kitu hakijakaa sawa.
Ni kitu gani hiko?
Kwanza nikupe pole sana. Pili, itabidi tutumie nguvu za pacha wake.
Mganga, pacha yake kashafariki tayari.
Hilo nalifahamu. Kuna dawa mimi nitakupa.
Na hiyo dawa matumizi yake yakoje?
Hiyo dawa itabidi uende kaburini, tena kwenye kaburi lake. Unaichimbia katikati ya kaburi. Hatarudi kuwa hai kwa muda, na baada ya kumaliza kazi yake atarudi kwenye makazi yake ya milele.
Kama wewe ni mwanangu, basi naomba jitokeze nikuone. Mwanangu. Mwanangu.
Baba, afadhali nilivyokutana na wewe, maana huu mguu ulikuwa ni wa kwako, nilikuwa nakuja nyumbani kwako.
Kuna shida gani la?
Hivi baba, maneno yanayozungumzika hapa kijijini yana kweli ndani yake? Zimesambaa habari kuwa mtoto wako amefariki, na ndio maana nikaamua kuja kushuhudia mimi mwenyewe.
Mwanangu, mbona mimi niko hai? Nimemwagiza tu kijiji jirani hapo. Sasa hizi taarifa nani kakupa?
Baba, kijijini watu wote wanazungumza hilo neno. Kwa ndio maana nikaamua nije nijipatie uhakika mimi mwenyewe. Baba, kama hilo jambo lijatokea, basi ni jambo la kumshukuru Mungu, maana nilipatwa na wazimu sana.
Una kijiji bwana, haona hata dogo. Mko wangu, mchumba wako yupo hai, na hizo taarifa za kufa wamekudanganya.
Basi sawa, basi mimi nilikuwa nakuja kwa ajili ya hilo, kwa sababu tayari mambo yote yako sawa. Mimi naomba nirudi zangu.
Ah, shukrani. Mara hiyo wanakijiji ashapata taarifa tayari.
Kumbenda, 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 Kumbenda wewe, Kumbenda, Kumbenda.
Baba,
Kwani ni nani? Na kama ni mwanangu basi jitokeze nikuone.
Dada ameshapatikana. Kwa sasa unatakiwa urudi nyumbani. Hakutakuwa na yoyote mwenye uwezo wa kumgusa tena wala kumsogelea. Lakini pia kama utahitaji msaada wangu, unajua wapi pa kunipata.
Kumbenda, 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 Kumbenda wewe, Kumbenda, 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 Kumbenda wewe,
Ha! Yuko wapi huyu? Kumbenda! Kumbenda! Kumbenda!
Kumbenda, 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 Kumbenda wewe, Kumbenda, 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 Kumbenda wewe,
We Kumbenda! Wewe! Ha! Yaani hii imewezekana vipi? Wewe na baba yako mnajifanya wajanja, si ndio? Sasa nimekuja hapa, yaani leo lazima kieleweke. Leo nimekuja hapa mwenyewe. Nasemaje? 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 Leo haiishi mpaka iishe. We, eti yo, sitaki atolewe kafara, sitaki auliwe. We nani? We nani? Hmm? Who are you? Ha, Kiingereza hicho. Mizimwi. We nani? We nani? Ngoja leo nikuoneshe. Tutaona leo. Mbona wale wawili? Huyu nani? Ah, kumbe mnatagi ubavu, ndo maana mnanitambia. Sasa ngoja kwanza, afadhali na wewe ulivyokuja leo, lazima niwamalize wote wawili kwa pamoja, wote. Hey. Ha. Hey. Hey.
Kumbenda, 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 Kumbenda wewe, Kumbenda, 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 Kumbenda wewe. Kumbenda ni mtoto wa pekee kwenye familia, anaishi na baba mama ameshatangulia, ila wanakijiji wanataka kumtoa kafara huruma Kumbenda.
Abe baba, nakusikiliza.
Mwanangu, Nimekuita hapa, kuna jambo nahitaji nikwambie, na hili jambo lote kuhusu hapa kijijini kwetu. Unajua kulikuwa na utaratibu mmoja wa kila baada ya miaka 10 lazima familia moja itoe kafara. Sisi familia yenye bahati ndio maana tumenusurika. Na yote na yote aliyofanya yote ni marehemu kaka yako. Yeye ndio amekomboa hiki kijiji, yeye ndio amefanya kila kitu, na bila yeye hata sijui ningekuwa wapi. Kwa hiyo mwanangu, kuanzia sasa hivi kijiji chetu kitakuwa na amani, tena amani ya kutosha tu. Sijui umenielewa
Sawa baba, lakini sasa huo utaratibu utaendelea ama ndo umeisha?
mwanangu? Ule utaratibu ushaisha tayari, kwa sababu mganga ashafariki. Tutaishi kwa amani, furaha, upendo na kila kitu. Kwa hiyo kuwa na amani ya kutosha sana binti yangu.
Sawa baba, ila kiukweli nashukuru sana. We ni baba bora ambaye umeweza kunipambania mpaka nimefika hapa. Nashukuru sana baba.
Sawa basi, naomba kaniletee maji ya kunywa. Ah, Kumbenda we mwanangu. Baba, kwanza niseme shukrani sana tena sana kwa uvumilivu wako ulioonyesha. Wanaume wengi sana wanakuwa hawana subira, wakitaka kuanzisha mahusiano siku mbili siku tatu wanaachana, lakini wewe umeonyesha mfano mzuri sana hapa kijijini, sikutegemea kabisa. Hongera sana.
Kwanza niseme asante sana na shukrani babangu. Mimi naomba nikuahidi kitu kimoja tu. Mimi nitamuoa binti yako na nitamtunza, nitamhudumia na sitokaa nimuumize katika maisha yake yote. Hivyo na maisha yataendelea.
Sawa. Na kingine, mambo yameshaisha tayari. Kwa sasa hivi niko radhi kumwozesha binti yangu. Kwa hiyo wakati wowote na muda wowote, basi ndoa ipite. Na la kuongezea tu, mpende sana mwanangu. Huyu ndo mwanangu pekee aliyobakia. Ukimpa mateso yeye sawa sawa kama umenipa mimi. Kwa hiyo nakuomba sawa, chunga hilo.
Sitokaa nimuumize katika maisha yake yote.
Sawa, ngoja niwaache, maana muda mrefu sana pale mmepiga story.
Kumbenda ni mtoto wa pekee kwenye familia, anaishi na baba mama ameshatangulia, ila wanakijiji wanataka kumtoa kafara. Huruma Kumbenda, yeah. Kumbenda, Kumbenda, Kumbenda wewe, Kumbenda, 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 Kumbenda wewe. Kumbenda ni mtoto wa pekee kwenye familia, anaishi na baba mama ameshatangulia, ila wanakijiji wanataka kumtoa kafara. Huruma Kumbenda, yeah. Kumbenda, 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 Kumbenda wewe, Kumbenda, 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 Kumbenda